Ni mashuhuri baina ya watu, na mimi nitamalizia hapa leo, sitasonga sana, haswa kwa masufi makhurafi upenda sana katika kuzungumzia hata hivi visa ambavyo vimekuja katika Qur'an na Sunna, kuongeza ongeza ili mradi watu wafurahi tu, si kubakia pale pale katika Qur'an na Sunna vile ilivyoeleza. Wasema Ibrahim alipokuwa yotupwa kwenye moto, wa huwa fil hawa, yuko juu ya hewa, sio? Jaahu Jibril, Jibril akaja pale, waqala hal min hajatin tad'u Allah tabaraka wa ta'ala, kuna chochote wahitaji muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Ibrahim ilmuhu bihali yughni an su'alihi. Sema khurafi pia usema maneno ilmuhu bihali yughni an su'ali, ujuzi wa Allah kuijua hali yangu watosheleza, haina haja ya mimi kufanya nini, kumuomba. Hii inaitwa kibr. Kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kibr. Usimsingizie Mtume Ibrahim alayhi salam maneno kama Allah subhanahu wa ta'ala waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Usiseme kuwa Allah yajua hali yangu kwa hivyo mimi simuombe. Hiyo inaitwa kibri. Kwani wewe ni nani wewe? Wewe hujui kama dua ni ibada tukufu mno, mpaka Allah kufikia hali kusema niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kwa kutoniomba. Na ibada hapa inakusudiwa ni hii iliyozungumziwa hapa ya dua, sayadkhuluna jahannam. Kwa usipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wajiweka katika adhabu, wal billah. Kwa haya maneno hajayasema Ibrahim, bali alisema hasbi Allah wa ni'mal wakil, akaegemeza mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamuokoa. Kwa usije ukasema kuwa mimi sina haja ya kumuomba Allah, ye mwenyewe yajua hali yangu atanifanyia mambo. Muombe Allah, yuwataka kwako wewe umuombe subhanahu wa ta'ala. Ameomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr, mpaka Abu Bakar amhurumia Mtume sallam, tosha ya Rasulullah, Allah atakunusuru. Yuwaomba ya Rabbi ya Allah, yuwamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kikishindwa hiki kikosi hutaabudiwa tena, ewe Allah, wape ushindi na nusra. Na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghazwatul Ahzab, Mtume sallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akashinda lile jeshi la kufar.